Mtumwa ni mtu ambaye anaamini yeye hawezi. Mtumwa ni mtu ambaye anaamini yeye hawezi. Na naamini hata nyie hapa nikiuliza swali, wangapi hapa wanaamini watakuja kumiliki ghorofa? Nyosha mkono juu. Mko 12. 12. Wangapi hapa watakuja kumiliki viwanda? Viwanda. Wangapi hapa watakuja kuwa wachungaji wakubwa, wachungaji wa kimataifa? Wangapi? Nani hapa anafikiria kuwa rais? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umri wenu lazima uwe na vision, uwe na maono ambayo unaona mbele yako. Kwa umri wenu ina maana kubwa sana. Ila kwa sababu tumelisi utumwa, kwa sababu kulisi utumwa ni kwamba wewe unahisi kila kitu huwezi. Unasoma shule kwa ajili ya kupata kazi. Unasoma shule kwa ajili ya kupata mshahara. Nonsense. Kumbe Mungu amemstructure huyu mwanadamu, huyu kijana ambaye ni wewe, kwa njia za msingi kama tatu hivi. Mwanadamu ni uumbaji ulio bora, uumbaji wa thamani na uumbaji wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo nawatoa kwenye utumwa sasa. Kwa sababu watumwa walivyotutawala wakasema hatuwezi kumiliki, lazima tuwategemee, lazima tuwe wahitaji. Unajua kuwa mhitaji ni kosa kubwa sana. Kwa mfano sasa hivi akitokea mtu nje hapa akisema anagawa 10,000 10,000, hakuna mtu atakaa hapa ndani. Ni kwa sababu wewe una sensi ya kitumwa. Hiki ninachofundisha hapa ni zaidi ya kila kitu, ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na maarifa unakuwa huru. Ukiwa huru wewe ni mtu wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe basi hata wakikwambia wanagawa pesa mahara, lakini kuna maarifa ya kweli yanafundishwa, bora ukabaki kwenye maarifa ya kweli. Ni binadamu wachache sana ambao mpaka leo wamekaa wakiwa wana clarification iliyo nzuri kuhusu Mungu wao. Wewe nimekuambia ni uumbaji ulio bora. Kwa nini? Kwa nini wewe ni kijana ambaye ni uumbaji ulio bora? Jambo la kwanza la msingi, Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akampa nafsi. Sema nafsi. Akampa nafsi. Jambo la pili alilompa mwanadamu, alimpa utashi. Sema utashi. Jambo la tatu akampa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Aliviweka hivi vitu kwa huyu mtu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ufalme wa mbinguni uko mbinguni. Na Mungu alipokuwa anataka ufalme wake wa mbinguni uje duniani, alikuwa hana option, alikuwa hana njia. Aliona njia namba moja ni kumtengeneza mwanadamu ambaye atakuwa na nafsi, atakuwa na ridhaa Na atakuwa na Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu vina maana kwamba ili huyu mtu aweze kuprogram, kufikiria kama Mungu, kuishi kama Mungu, kunena kama Mungu, kuwa karibu na Mungu, kuwa kwa namna yoyote ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo uunganisho wako.